Moja ni unyonge wa mwanadamu, wewe ni mavumbi. Na ndiyo maana padri akikupaka majivu anasema remember that you are dust and to dust you shall return. Kwa Kiswahili, kumbuka u mavumbi na mavumbini utarudi. Unajua ni kwa nini Wakristo huanza Lent au Kwaresma kwa kujipaka majivu usoni? Na kwa nini maneno yanayosemwa ni remember that you are dust and to dust you shall return, yaani kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hii si tu ibada, hii ni meseji ya maisha. Huu ni ujumbe wa maisha. Leo kwa undani tunaingia ndani kabisa ya historia, maana na nguvu ya Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu ni siku takatifu ya maombi, kufunga katika makanisa mengi ya Kikristo hususan ya Magharibi. Inaadhimishwa siku ya 46 kabla ya Pasaka na ndiyo mwanzo rasmi wa kipindi kinachoitwa Lenti au wengine wanakiita Kwaresma. Siku 40 za maombi, toba na sadaka ya kujinyima. Inatanguliwa na siku ya sherehe ijulikanayo kama Shrove Tuesday au Mardi Gras. Baada ya hapo sherehe zinaanza. Seriousness, sherehe zinaanza Kwaresma. Desturi ya kujipaka majivu inatoka kwenye Biblia. Zamani mtu akitaka kuonyesha toba au huzuni kubwa alikuwa anafanya hivi: anavaa gunia sackcloth, kisha anajipaka majivu. Katika Biblia watu wa Ninawi walifunga na kuomba na kujipaka majivu baada ya kuonywa na nabii Yona. Majivu yanawakilisha mambo mawili makubwa. Moja ni unyonge wa mwanadamu, wewe ni mavumbi, na jambo la pili ni toba, kukiri kwamba umekosea na unahitaji mabadiliko. Na ndiyo maana padri akikupaka majivu anasema repent and believe in the gospel, au anaweza akasema remember that you are dust and to dust you shall return. Kwa Kiswahili, kumbuka u mavumbi na mavumbini utarudi. Hii ni reality check ya kiroho. Katika karne za mwanzo za Ukristo, wakosaji wakubwa waliwekwa hadharani na kufanya toba kabla ya kushiriki Pasaka. Kama utakumbuka hata kwenye kisa cha Yesu, kwenye kusulubiwa na Yesu, kusulubiwa kwa Yesu walikuwa wanaelekea kipindi cha Pasaka. So kwa desturi za Wayahudi ilibidi kuna watu kadhaa, wakosaji kadhaa wasulubiwe. Ndio ile story ikatokea, tutaisimulia siku nyingine, lakini tuendelee na jambo letu la Jumatano ya Majivu. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, utaratibu wa toba kabla ya Pasaka ulianza kutumika kwa waumini wote. Mwaka 1091 Papa Urban wa Pili alithibitisha rasmi desturi hii katika kanisa kuu la Roma. Baadhi ya makanisa yanayoadhimisha Jumatano Kuu ya Majivu ni pamoja na Kanisa Katoliki, Anglican Communion ambao ni kanisa la Anglikana, Lutheran Church, Waluteri na Methodist Church. Lakini makanisa ya Orthodox kwa mara nyingi hawana Jumatano ya Majivu. Nitakuja siku nyingine nikuelezee Orthodox ina stand for nini, ni nini. Hawa makanisa ya Orthodox wenyewe huanza kipindi cha Lent au Kwaresma siku ambayo inaitwa Clean Monday. Misamiati yote ambayo hujaielewa nitatenga siku yake. Lakini pia makanisa ya Kipentekoste wenyewe huongozwa kwa Roho, hivyo hawana Jumatano ya Majivu, hawana liturujia. Tuendelee na Jumatano ya Majivu. Kwa mfano, katika kanisa Katoliki watu wenye miaka 18 mpaka 59, watu wenye miaka 18 mpaka 59 hufunga. Hakuna kula nyama, hakuna kula mlo mmoja kamili plus milo midogo miwili. Lakini kiini cha Kwaresma sio chakula, ni kujinyima kitu unachokipenda au ujenge nidhamu ya kiroho. Wengine huacha pombe, mitandao ya kijamii, starehe fulani au tabia mbaya. Hii huitwa Lenten sacrifice. Na hizi siku 40 za kufunga hazipo kwa bahati mbaya. Ngoja nikuingize kwa undani kwenye namba 40. Yesu alifunga siku 40 jangwani kabla ya kuanza huduma yake. Kisa hichi unaweza ukakipata kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 4. Musa pia alikaa siku 40 mlimani. Hivyo basi, Lenti ni safari ya kiroho kuelekea siku ya Pasaka, siku ya ushahidi wa Kristo Dhidi ya umauti. Katika miaka ya karibuni, Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya wameanzisha kitu kiitwacho Ashes to Go. Ashes to Go ni mapadri wanasimama kwenye vituo vya treni, nje ya makanisa na hata barabarani, wanawapaka majivu usoni watu wanaopita, wakiwa na ujumbe unaomaanisha imani si ya ndani tu, ni ushuhuda wa wazi. Nikisema ushuhuda wa wazi, mi naenda kama mfano. Mungu ana maguvu sana kifuani. Jumatano ya Majivu ni siku inayokumbusha maswali haya: utaishi milele? Jibu ni hapana. Uko na muda gani duniani? Jibu ni hujui. Je, unatumia maisha yako vizuri? Jibu unalo wewe. So majivu si decoration, ni ukumbusho wa mwisho wa kila mwanadamu. Jumatano ya Majivu ni kuhusu huzuni, ni kuhusu kuanza upya, ni safari ya kujichunguza na kusamehe, kujenga nidhamu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na mwisho wa safari hii ni Pasaka, ushahidi, ushindi, tumaini na maisha mapya. Hii ni KWAUNDANI, tunachambua mambo si juu juu, bali kwa undani kabisa. Subscribe, share na comment. Je, wewe umeacha nini kipindi hiki cha Kwaresma? Mimi binafsi nimeacha kuskip kuto kuandaa maudhui kama haya na kuwapostia.